Furaha, tuoneshe furaha, tuoneshe furaha watoto wa Mugunga. Karibu, karibu kiongozi. Sisi wote tutasimama tumkaribisha kiongozi. Watoto wa Mugunga, tusimame sote tukaribisha kiongozi. Karibu, karibu, tusimame sote tumkaribishe. Karibu, karibu kiongozi.
Tushangilie, tushangilie, Anafika, tushangilie, tushangilie.
Shangilia.
Wamama na wababa wa Mugunga, tushangilie. Muoneshe furaha yenu, muoneshe furaha yenu. Kiongozi anafika leo mwenyewe ya Mugunga, mshangilie. Tushangilie, tushangilie viongozi, tushangilie viongozi. Tuoneshe furaha, tushangilie viongozi wa baba na wamama, wa dada na wakaka. Abayobozi tubabitire amashi, abayobozi tubabitire amashi, abayobozi tubabitire.
Excellence Amani Shadrack, Excellence dans la simplicité, Excellence Willy Manzi.
Tushangilie, tushangilie, viongozi wanaingia, tushangilie, tuoneshe furaha yetu, tushangilie, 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 viongozi wanakaribia, tushangilie, tushangilie.
Mesdames et messieurs, nous saluons l'arrivée du gouverneur du Nord-Kivu. Est-ce qu'on peut applaudir, mesdames et messieurs? Applaudissons très très fort. Dans quelques instants, ça va chauffer à Mugunga, où on accueille l'autorité provinciale, le gouverneur Bahati Musanga Erasto, avec les deux vice-gouverneurs, Shadrack Amani Bahati et Willy Manzi. À l'occasion de la journée des parents, le gouverneur a souhaité rencontrer la population de Mugunga. Nous saluons la présence du maire de la ville et des bourgmestres. Et tout de suite, le programme va commencer. Protocole.
Hii ni MTV1 Online inayokutangazia toka mashariki mwa Kongo, eneo la Uswahili, haswa Afrika Mashariki. Tunasikika duniani na sehemu nyingine barani Afrika. Gavana wa Kivu Kaskazini kutoka M23, eneo linalodhibitiwa, anaomba wakazi kushikamana katika kupiganisha ukosefu wa usalama na ubaguzi wa ukabila ambao umekuwa chanzo cha ukosefu wa maendeleo.
Kisha maliza, shukuru Mungu. Tunataka leo zungumza na population ya Mugunga. Tutazungumzia vitu mbili. Kitu cha kwanza ni usalama. Kitu cha kwanza ni usalama. Kitu cha pili ni ubaguzi wa ukabila. Tutaanzia kwa usalama. Population yenye muko temwe haiko histoire na mwaka haiyaisha. Watu wenye mlikuwa mnaishi hapa, wenye walikuwa wanaishi na nyie hapa mnawajua, mliwaona, na leo katikati yenu kuko wenye wako. Cha kwanza tunaweza waomba aba watu wenye wako hapa, wenye walikuwa mu FARDC, wenye walikuwa Munyatura sauf FDLR. FDLR baliachaka wanafanya genocide kwabo, balitoka kwabo na wanamwanga damu, bakakuya hapa kwetu bakaendelea mwanga damu. Ni ibintu tudashobora kwemera. Ntabwo dushobora kwemera ngo interahamwe zigomye kumena amaraso ya bene wacu. Zamenye mu Rwanda, ayo zamenye mu Rwanda arahari. None vile vitu vinasikilikana. Mtu haiko kwao, mtu ni mkimbizi, swandiza tukimbiliako, anakuya hapa, yenja anakugabulia budongo kwenu. Anakwambia unaenda mu park, unaenda lima, anakwambia leta $50 wala $100, inakukatia. Na swandiza gouvernement na iko zile franga wanazigabura kama FDLR atabeba 30 batu ya swandiza ile gouvernement yenye tuko napiganisha gouvernement ya ubaguzi inawapatia 20, banawapatia 20. Mnaona mlikuwa muinchi mwa baturage mwari mu gihugu cyangwa mwari mu kaga. Igihe cyarageze Imana irabikora, igihe cyarageze Imana yabikora iradufasha. Ntabwo ari imbaraga zacu zatugejeje hano, oya. Mvuze ngo ni imbaraga zacu zatugejeje hano, mbabeshe muje muvuga umuntu wese Watu zajuza akababwira ni imbaraga ze zamugejeje hano, muzamubwira arabeshi, ni imbaraga z'Uwiteka. Plus de 7 mois na tuko hapa, kuko mutu mwenye ngara najifichika benye bako natumikishiwa na gouvernement Kinshasa na iko na badanganya banakuya tatiza population. Hapa tuko na silaha, tutaomba maire de la ville ile silaha bailete. Kuko silaha yenye walikamata hapa usiku, mtu wa FARDC na walimtumia franc Kinshasa ya kwenda huko population. Population yetu kile kitu hatutakiitika, na pamoja na Mungu tutaweza. Tunasikilizana? Muangalie, muangalie, ona leo kukue watu FARDC benye bangali wanatumikishiwa na Kinshasa kukuya uwa raia yetu. Munaona? Sasa mlikuwa mnaishi na hawa watu, na mimi niko na kesho lakini ya kuwauliza. Ninataka watu tano wanijibie. Mlikuwa mnaishi na hawa watu, mnakula, mnalala, na tuko hapa karibu, na hamutatuita tukwe tuwaokoe. Hivi mlikuwa mnawazaka nini kweli? Mlikuwa mnawazaka nini? Mnaona jinsi mlikuwa mnaishi na hawa babandi, watu wenye wako na batesa. Mtu alikuwa naikalaka mukabare kwenda kunya kachupa kake. We uko na faranga yako ya kachupa kamoya, me uko obligé kuuzia FARDC wala FDLR kumuuzia chupa tano. Si ndio vile vilikuwa?
Erasto Musanga Bahati amesema hayo wakati wa kuzungumza na wakazi wa kata la Mugunga mjini Goma, ambako amekutana na umati wa wakazi.
Ya muvile ya Goma en général, maire de la ville, tunakulomba message yenye iko maire de la ville ni kujikaza babandi wote kwenye wanapashwa ikala hiko mwingine. Babandi kwenye wanapashwa ikala ni ku prison Munzenze. Prison iko. Chakula kuwapatia mvungure tuko nazo. Baende baikale mu bakwe baende ikala mu prison Munzenze, baache tatiza population yetu. Tunasikilizana? Sasa mujikaze, mujikaze. Aba babandi kuanzia leo mwanze mubakamate. Mwenye nayo kwenye ule bandi iko, musibakamate juu ya kubasheta na munabawia bure. Juu kuko watu wenye wanasema bongo. Kuko mtu mwenye anaweza enda anadanganyia mtu aseni muzalendo, anadanganyia mtu aseni criminel, juu bako na conflit ya parcelle. Anamdanganyia juu atatize maisha yake na ni juu ni ya intérêt personnel yake, juu anapenda mwenzake aangamie. Tunaomba population tutumike muhaki. Mtu asishete mtu ni muzalendo, asishete mtu ni criminel, na japo ni iko natafuta ka parcelle kaka kabebe. Mudenishe babandi ba kweli, mukamate ba criminel, mukamate FDLR, mukamate soi-disant wazalendo, mukamate saizi FARDC zenye zilibakia hapa, zenye zilikatalaka kwenda pamoja na wengine, mubakamate kwenye tunapasha waweka ni Munzenze. Lakini ntimuhohotere umuturage udafite ikibazo. Tunasikilizana? Ya pili, population ya Mugunga chenye nilisema nitaongelea ya pili ni ubaguzi wa ukabila. Population yetu, watu wapiganisha ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila hauwezi kamata moto ukonge mbebula kisha uende songa ndani ukule chakula juu ya ubaguzi wa ukabila. Hakuna mtu mwenye aliendaka mtumbo ya mama yake ayue kama tazaliwaka ni kabila fulani. Bila ni Mungu ndiye alivifanyaka. Kama unaona mtu unampiganisha juu ya kabila yake, atukate yenye ninaweza bambia, utatembea, utacheka, utafurahi, lakini utakuwa uko unapigana na Mungu. Utakuwa uko unapigana na Mungu.
Lakini mukabila zote muko watu babaya. Mukabila zote hatuseme muko bote watu wazuri. Lakini watu babaya wenye wako mukabila mbalimbali, ukemkamata ule mutu aazibiwe sawa mutu, asiazibiwe juu kabila yake angamie. Mutu akifanya kosa asihangamie, aazibiwe juu ya kosa yake, lakini ile kosa yake usiatribiwe ku communauté yake. Juu communauté yake haiko njoo yenye ilimutumana. Kulishakuwa vitu vya mingi hapa Mugoma, hapa mwinchi yetu njo venye bina njo tabia yenye ilievoliwaka sana. Batu unakucha asubuhi ase ni président wa communauté. Ukiangalia mtu banafanya assemblée générale mu ville ya Goma, batu 50 wala 60 banavote mtu asena kuwa président wa communauté. Sasa ile communauté bale batu 60 banareprésente ile communauté yote yenye iko mu province ya Nord Kivu. Hamone kama ni bubandi. Ilishakuwa sawa club d'amis, ilishakuwa sawa club d'amis. Watu wanajitia pamoja, sio unasikia sasa hiki ni kisenge. Anasema ni président wa Hutu. Sasa ukiuliza mtu mwenye iko Sake, eske ule mtu anamuyu hamuyu? Ukiuliza mwenye iko Rutshuru hamuyu. Ni watu sita wala 20 wala desa benye balishitia pamoja, banasema wanavote mtu ni président. Vile vitu ni vya kupiganishiwa. Juu mu vitu vyenye vinatuleteaka ubaguzi wa ukabila ni hivi vitu vya wenye wanajifanyaka soi-disant ba président ba macommunauté. Ba président ba macommunauté banajifanyaka ba président ba macommunauté. Mukumbuke période ya maélections. Saa maélections zinafika, extrémisme inajiongezeaka. Inajiongezeaka juu ya nini? Batu banaanzaka bagua, aba ni bafulani, aba ni banande, aba ni bahunde, aba ni bafulani, banaanza baguana juu aone kama tapata mavoix. Sasa unaweza enda ongoza watu, unaongoza watu, unawaongoza kiukabila. Mnaona hapa watu wanaweza tufikisha fasi? Leo hii Kinshasa Bakasaïens njo bako na pouvoir. Ilivukaka ile zamani walikuwa wanasemaka Barwandophone, Bahutu na Batusi ni Wanyarwanda, ni watu babaya, wanapashwa enda, ikavuka leo hii ilishakuwa kwa Baswahili. Kuko ba généraux plus ya 80 benye wanafungiwa Kinshasa, benye wanasemaka Kiswahili. Bale bote bako na bafunga, se tuko pamoja. Extrémisme ilishavuka mipaka. Extrémisme ya gouvernement Kinshasa ilishavuka mipaka. Na ile extrémisme kuona Mungu anatusaidiaka tunaweza hii vita, ni juu Mungu anaonaka kama tuko napigania haki. Mungu anaonaka aba watu shida zenye ziko za population, aba watu njo wanapaswa saidia population yetu. Watu wenye bako na bagua, bako na baguana, bako na bagua wenzao hawawezi weza ongoza. Kinshasa extrémisme ni ya mingi sana, mu gouvernement extrémisme ni ya mingi sana. Leo hii ba généraux Katangais balisha bamaliza mu prison, ba généraux bakuzaliwa huku ngambo zote, na mwenye hayafungiwa sai akikuita téléphone ni kuitupa mu WC. Mie sai nikikamata téléphone nakamata ninaita général ndugu yetu wala politicien mwingine mwenye ndugu yetu mwenye iko côté ya gouvernement, tunaweza ongea, hawezi kata. Tunamaliza ongea, ile carte SIM anaikamata na téléphone anaitupa mu WC, ase juu basiangalie kama tuliongea. Mnaona wale watu hawaishi kwa shida. Wale watu wenye wako Kinshasa, nafasi ingine kwenye hatuyafika, banaishi kwa mateso.
Musanga Erasto amesema ametembelea eneo hilo kusikiliza kero za wananchi na kutafuta suluhisho la haraka. Wakati wa mazungumzo ya moja kwa moja, Bahati Musanga Erasto aliwapa wakazi mwanya wa kujieleza bila wasiwasi yoyote.
Kutakuya watu 10 hapa mbele, benye bako na lazima ya kuuliza tubajibie. Ya pili, population ya Mugunga chenye tunaweza waambia wale wenye wanasemaka tutatokaka hapa, hatutaendaka fasi. Mtu hatokake kwabo. Huwezi niambia nitatoka kwetu niende wapi? Vile wenye wanabadanganyaka se tutatokaka, tutatoka Goma, tutatoka Bukavu, ni bongo, hatutatokaka hapa na hatutatokaka fasi. Tunasikilizana?
Chenye mulisikiaka chenye kiko Qatar Doha ku cessez-le-feu chenye tulisikilizanaka ni gouvernement congolais kurudia nyuma 5 km na sie tunarudia nyuma 5 km, kunabakia katikati 10 km. Na ile 10 km haiko hapa Goma, ile 10 km ni ku ligne de front. Munasikia ya kusema tutarudiaka nyuma, hatutaendaka fasi, tutarudia nyuma ku ligne de front, tutarudia nyuma 5 km na gouvernement rudie nyuma 5 km, njo venye vitakuwaka. Vingine ni bongo venye banawaambiaka tutaendaka, hatutaendaka fasi. Mwambie hizi FDLR, mwambie hao wazalendo, mwambie hizi FARDC, mwambie na wengine wote wenye wangali na roho mbaya babadilike. Mwambie kama hatutaendaka fasi.
Mie swali yenye niko nayo ni kujuu ya habari ya taxe. Nilikuwa nimeteseka siku za mingi sana, ninaikalaka kunyumba. Wakati vita ilifika, bwanangu kazi ikaishaka, alikuwa anapataka himabilaka yake mumaonje. Sasa kazi ikaisha, mtu wa Mungu akanibariki na makuta kidogo tena nifungule vyangu vya karibira pale kuparasoli. Lakini sasa nilifika pale siamaliza tena juma moja, bado nikasikia watu wananiambia mimi nilipe taxe ya $5, mengi alikuwa $10. Sasa mimi najiuliza sasa ile $10 naitosha wapi na $5 naitosha wapi? Kwa neema ya Mungu akanisikilia huruma sana, maana basi ile $5. Sina kitu, sina mbele, sina nyuma. Ile bidon moja ndio mimi nategea kwa juu famille iishi. Nimetosha kwa $5. Makaniambia tena mbona kila mwezi ndakuwa natosha kwa $5. Mimi nikajiuliza mbona sitaviweza? Na mama wenzangu huku mubarabara kila siku wanalia, wanalipa kila siku 500 francs ya taxe. Nikasikia mbona vile vinatusumbua baba yetu, tunakuomba utusaidie sana. Utusaidie sana, tunakulilia papa. Ni ile tu kidogo nilikuwa nayo baba, uone kisa kupigana kwa sio mama. Asante sana.
Mwenye balilipishaka kama $5, huwezi kuwa uko nachuruza kitu cha $30 wakulipishe $5. Zile franga zako bazikurudishie hapa, ngoja niambie kiana hapa zikurudishie. Na tutaongea na watu wenye wanalipishaka, tutaongea na watu wenye wanalipishaka, hawatarudiaka balipisha vile. Juu mtu hawezi mlipisha $5 na anachuruzaka $30. Vile vitu haviwezi wezekana. Kila mwezi hawezi.
Kubera ibibazo by'ubwoko banere nafanya nini? Watu mbili wako wasema kuwaka BC wenye walishateseka juu ya BC wawili wakuya hapa.
ANR haikuwaka kuna
Watu ya ANR wanazoea sana kuikala na kutupeleleza sana. Tunalipa taxe kawaida gizi inawezekana, lakini anafika sanye uko na uzisha. Kiukweli tunakatazwa kuuzisha mchana, magharibi après kazi batu wanapata mwenye apata jia anaikala na kunywa. Mtu wa ANR anapita wa kwanza anaikala, hata omba kitu, lakini anauliza hapa ni fasi gani, mwenye hapa njoo nani, anafanyaga kazi gani? Nyuma yake kutakuya wengine wako nyuma. Ninatumikia mu territoire ya Nyiragongo mu quartier Étoile du Matin, buvette yangu ni Force Tranquille. Niishapata shida ya watu ya ANR wanaanza peleleza mpaka wakaua gérant wangu wa kwanza akakufa, na kulikuwa enquête ilifanyikaka na AFC, jeep ya mpya ilikuya na wasoda mingi kufanya enquête, wanatosha mwili mu buvette banabeba. Lakini mpaka leo tuko tunakosa amani, mpaka ANR inaanza tumikisha na wasoda mpya wenye waliingia mueneo, wanakuwa wanafika fasi wanazingira eneo mpaka mwenye angekuwa na uwezo wa kukunywa jus ama maji wakati kutoka mkazi, hata ikunywa tena na ufia sana maisha yake. Kwenye askari aishazunguluka na bunduki mingi mingi sana, hata aweza ikala kumuziki, anakimbilia mbio kunyumba. Tunakosa raha sana. Mwisho wa mwezi, mwezi inaisha, wanakuya taxe ndio ulipe. Tunaambia wenye wako wanaomba mataxe, mtuhurumie sana. Mwambie pia na basoda Sasa yenye bako wanazingira fasi kwenye watu wako wanafanya divertissement, wanapumzika kidogo juu ya punguza mchoko ya mchana yote mzima. Soda akishazunguluka pale naye anazingira pale, déjà client mwenye alikuwa uza anaji anarudia anakimbia mbio, swa déjà batamfunga, banamwambarke mbio mbio, wanambeba na kutaya watu wote baane. Kweli kuita watu wazalendo na wa FARDC, kweli jeshi ya mpya tuko nayo hapa, lakini na ya zamani tuliweza ishi nayo. Mais tuliishi nayo juu tuko wa commerçants, tunaingiza ile taxe ku l'État, l'État inatufavoriser kutupatia sécurité yenye iko fiable, yenye iko bien. Na shinjo tunajikaza kuishi na wale watu wenye wako babaya sana mweneo. Juu nikiona mtu mbaya mwenye anatatiza mwingine, mie mtu mwenye kwa uzisha pombe, mie njo wa kwanza kucommuniquer na watu ya ordre kusudi akuye polepole anakuya anatoa huyu mtu haiko mzuri, anakosesha watu amani. Ni ile tu, mheshimiwa.
Nawaza kuko mwingine mwenye anaweza sema juu ya DSR. Bako kuya we mzee kuya.
Okay, merci. Kwa majina ni Izabayo Nsengimana Jacques. Niko mzaliwa Busumba. Na kazi yangu ni taxi. Niko tu motari. Wazee waliongea mingi sana kuhusu matracasseries zilipitaka, si hatukuongea kitu watu kwa mbali. Lakini kwa leo tunashukuru kupata audience, tunafika mbele yenu. Sasa dossier ya wale ba ANR iko moya, TSR ni moya. Mie niko na moto yangu tu, sina appareil ya kupima imani ya kila mtu. Mimi ndabeba kwa moto yangu, sijui ni soda, sijui ni civil, iko mteni civil, aniambia toni naye swati Kichanga wala Masisi, inampeleka. Wakati ndarudia porque bale batu banipate watasema nilibebaka mtu fulani. Exemple nikumie peke nilipia kula kamba njoi de please bakanizola vyangu vyote nilikuwa navyo nao bako hapa. Nilishafanya ma turu ine kubaomba tu vyangu vya kutembea maka hapa nikabaniwa, niko tu bandi juu sina cha kutembelea yako.
Ngoja kwanza, unaweza nionyesha wale watu?
Ndio amekuwa hapa.
Mnionyeshe. Mnionyeshe hapo.
Amekuwa hapa lakini simuone mimi anamjua yeye njoo Dogo, anaitwa kwa jina la Dogo. Chef anamjua na kila mtu alimjuaka.
Chef amtuletee. Chef iko hapa.
Yeye njoo Dogo.
Chef wapi hapo? Unamjua?
Dogo Dogo Dogo.
Wewe ndio unamjua? Umlete kwa bureau ya province.
Tulifika pale yulu wakanibeba pale wanifunge wakanipeleka Kanyaruchinya kuko fasi kwenye banakunyaka mapombe wakanipiga singa. Sasa walisoma kudokima udhani kwa Busumba wakasema huko nabeba baba ndio na kwa gouverneur, nikapigiwa fimbo za singa. Lakini msada alikuyaka, wakati msada alikuya nikakuya, lakini vitu yangu sasa na mpaka leo naogopa kwa kutembea. Nakumbuka siku tena balifungaga na mimi nabeba chuma ya gouverneur ya gari yake bazalendo. Pale nishipate kwa leo tena niko nafungiwa kwa leo. Tunakuomba mzee tusaidie, tuseme kama bamotare tutatumika ngambo gani, tutaidentifie watu fulani tu tubabebe. Ile ndio yangu tu mzee wangu.
Tena banatia kwa 50 ingine ya yuru. Sasa kakibanda kalisha bomoka juu ya ile taksi yenye iko Mugunga. Mheshimiwa Liwali, tuliikala na viongozi wako hapa, bako wote wako hapa, tulishaongea nao, walisema Mheshimiwa Liwali ndio iko solution. Sasa nitaka sema hivi mheshimiwa, mtusaidie ile masensa dolari yenye mko mnatuomba, na nafikiri tunaweza lipa tu taxe, tunaweza lipa vyote ni droit na mouvement haiwezi endelea bila kulipa taxe, lakini na sisi mkitutafuta kwa sisi ndio tukamata mouvement na si hatutaweza. Mtusaidie kabisa.
Ile tuwase bako na kuribisha hapa Mugunga.
Na humiti mungapi mheshimiwa? Ni Mugunga nilipita na kagari wakaniomba 350 ase orie ya desa nilikuwa nalipa mulire za muze mu 350 500 700.
Mugunga.
Mheshimiwa, mtusaidie.
Wewe tutauliza.
Ndiyo, ndiyo, muambie pale.
Tutauliza. Tutauliza.
Ndiyo papa, asante.
Asante. Nawaza hivi vya DSR kiongozi wayo iko hapa amesikia wale watu tukiwakamata na walinyanyasaka watu tutawafunga kuanzia leo. Kwenye iko hata rudia hapa kunyanyasa tena raia. Hatuwezi kubali ile vitu.
Kiongozi hao iko hapa, ule mtu amukamate, amubebe, amutoshe hapa Mugunga. Shefu wa DC iko hapa hivi, iko nasikia ule mtu yake mwenye iko naiba population hapa, vile vitu hatuwezi vikubali. Tuko nasema, tuko napigania population ifurahi, population ikatale uongozi mubaya, tulibaletea uongozi mzuri, hatuwezi itikia watu wakwe wa wanyanyasi. Tunasikilizana? Mukuwe huru kwenye muko na shida, mukuwe munaisema. Watu wenye musiku kidogo polisi na itapatikana mweya emwa polisi takuwa mumungini, kutakuwa polisi, mtakuwa mnaenda shtaki ku polisi. Asante basi, tuko na kazi zingine. Tunashukuru population ya hapa, tunashukuru population ya Mugunga, ya Lac Vert, tunasema asante kwa kutupokea. Wewe uko na shida gani ya DC? Tulikuwa kushida ya DC, wewe uko na shida ya DC?
Mimi una shida nyingine mzee. Shida yangu ni nini? Shida yangu mimi balinibeba wameshanibeba deux fois.
Jongea hapa karibu.
Shalom wazee. Kama mimi nasimama hapa kwa majina ni Sharuko Balei Janvier. Mimi nasimama hapa juu ya problème yangu. Turu ya kwanza niko jeune garçon na siko soda na siyawahi kuwa soda mu maisha yangu yote. Lakini nilikuwa narafikiana na General Papi wa gouvernement un certain temps wakati walikuwa wako Sake. Après kukua Sake akanambiaka hauna kazi, wakampatia kazi ku barrière aende atumike. Yeye akakuta veke personnalité yake haiwezi tumika ku barrière. Akanambia taka rafiki yangu uende ufanye nini? Unireprésente pale. Basi nilikuwa niko raia simple, sina concurrence fulani. Kisha gouvernement kutoka ya mbele tulikuwa na bazalendo ba mabamwa bakina badunia balikuwa kwa papa defender. Turu ya kwanza garçon moya akanisheta kusema kama nilikuwa natumika ku barrière, bakanibebaka kunifikisha mpaka kule kwa aéroport. Kwa neema ya Mungu sasa nifikaka kule bakuwa balikuwa bako pale bakakia kutana dossier yangu haina, sina problème, niko victime. Nikabambia bakanirudisha, kisha kunirudisha nikabauzia carburant, ile dossier ya kwanza ikaisha. Turu ya pili niko natoka Kituku, mimi nakuya huku kunyumba, juko kunyumba kwa naishi hapa chini ku masomo ya Nyabiuni. Mimi nakutana na Noa ya mweusi. Noa inanibana. Sasa Noa inanibana, mimi nakutana ndani mko ule kaka njo dunia. Wananibeba. Sasa no, wewe uko soda. Mimi nawaambia hapana, siko soda, niko nini? Niko Croix Rouge. Mimi siko soda na sijawahi kuwa nini? Sijawahi kuwa soda. Wakasema hapana, tunakubeba. Wakanipandisha huku yulu, kunipandisha huku yulu. Wakaita bibi yangu, bibi yangu alikuwa yuko su hopital, wakamtosha mu hopital d'urgence mpaka mzee papa son excellence papa gouverneur, nikatoka motena $100.
Ngoja kwanza, ule dunia iko hapa.
Bo, ni soda. Iko lo mouvement ya M23.
Alikuwaka mbele wapi?
Alikuwa kwa defender. Donc alikuwa kama mzalendo.
Defender jo wapi?
Alikuwa mzalendo ndio alikuwa kama mzalendo.
Ni mzalendo. Anakuwaka ngambo gani?
Aseko kwa nani, kwa Fande Fisto. Ni watu wako wanatembea na nani, na Noa. Wako na Noa ya Noir.
Wende pembeni ubielezee directeur wa DSR, njoo ule kule umuelezee shida zako na nazifuatilie.
Asante babangu.
Njoo ule, usiende na umuone. Unasema nini? Nini? Akuya hapa. Ni huyu. Aisha batesa. Aisha batesa. Tunataka mubeba vitu vya huyu mwenye alibebaka murudishie, na batamuhamisha hata rudiaka hapa. Mnafurahi? Au abakie? Mnataka bakie? Anawatesa.
Hata rudiaka Mugunga wanataka mubeba saa hii. Tunasema asanti population ya Mugunga. Tunasema ya kwanza tunawashukuru juu mlituvumilia kuanzia asubuhi mpaka saa hii na mlisimamisha makazi zenu. Tunasema asante sana, tunawashukuru. Na tunashukuru wale vijana wenye wanakuwa wanajitoa, wanakuwa leta contribution yao. Na nyie vijana wenye mnabakia mukuje mwaunge mkono.